Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye Sema na Citizen hii leo ikiwa ni siku ya Alhamisi mtazamaji, ambapo macho na masikio yote yameelekea katika majengo ya bunge hii leo ambapo Rais William Ruto anatazamiwa kuhutubia taifa alasiri ya leo kwa mujibu wa katiba. Na hii leo basi wageni ndani ya studio ama katika majengo ya bunge wakiwa naye Rashid Abdalla watakuwa ni Kaba Miano ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na ushuru, na pia vile vile Tsuma Charo ambaye ni mchanganuzi wa siasa na Javas Bigambo mchanganuzi wa siasa na utawala. Mtazamaji, hapo mwendo wa alasiri taifa lote litakuwa limetoa macho yao na masikio yao kwa Rais William Ruto ambapo siku ya leo anasubiriwa kuhutubia taifa. Vile vile kwa hivi sasa kufikia sasa mtaweza kuungana naye kumradhi hapo baadaye. Stephen Letoo, Emmanuel To na Melita Oletenges pia watakuwa katika majengo hayo ya bunge na tutaungana nao mubashara waweze kutupasha kuhusu matarajio na matayarisho ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, na vile vile Rashid Abdalla atakuwa na wachanganuzi hao kama mnavyoona kwenye runinga yako, Kaba Miano ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na ushuru, na Tsuma Charo ambaye ni mchanganuzi wa siasa, na pia vile vile Javas Bigambo ambaye ni mchanganuzi wa siasa na utawala. Wewe ulioko nyumbani mtazamaji, matarajio yako ni yapi kuhusiana na hotuba siku hii ya leo, hotuba ya Rais William Ruto, matarajio yako ni yapi? Zungumza nami kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag Sema na Citizen. Na kwa hivi sasa namuona Rashid Abdalla yuko tayari, ni kidogo kuna kijimvua katika majengo ya bunge, atujuze mengi zaidi na Wakenya watarajie yapi na leo atatueleza nini kutoka bungeni. Kwako Rashid.
Naam, shukran sana Lulu Hassan kwamba tuko hapa nje katika majengo ya bunge na muda mchache tu kabla tuanze kwenda hewani, baraka kutoka kwa Maulana, mvua imeanza kunyesha katika maeneo haya, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba mwananchi anapata yakini ya kile ambacho kinasubiriwa katika siku hii ya leo. Kumbuka ni siku ambayo serikali ina jukumu la kuhakikisha kwamba inaainisha yale ambayo wameweza kuyafanya tangia waingie madarakani hadi kufikia sasa. Mipango walioiweka waliweza kuitimiza ni ipi, ipi ambayo iko njiani kutimizwa, na ni changamoto zipi ambazo wamezipata kwa baadhi ya ahadi ama mikakati waliokuwa nayo ambayo kufikia sasa wananchi watalazimika kusubiri kabla serikali iweze kuyafanikisha. Kumbuka ni kipindi ambacho rais ameonekana si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Kila anapopata fursa ya kuzungumza mahali popote amekuwa akijaribu kuzungumzia zile hatua alizopiga, yale masuala ambayo anajua kwamba wananchi wamekuwa wakizungumza sana kuyahusu, kama vile bima mpya hii ya afya. Ni swala ambalo amekuwa akilizungumzia sana, akijaribu kuwashawishi wananchi kwamba huu ni mpango mzuri, ni mpango ambao unahitaji subra, utakuwa na faida kwenu. Basi na imani kwamba ni mojawapo ya swala ambayo atalipa kipaumbele katika siku ya leo ndani ya majengo ya bunge. Kuna swala zima la ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni hoja pia vile vile ambayo za kuizungumzia kwa kina zaidi. Hapo jana alikuwa mstari wa mbele kuzungumza kwamba serikali yake inaonesha kwa vitendo na kwa maneno kwamba itakuwa inapigia sana vile vita na dhuluma jinsi ya jinsia hii ya kike ambayo imekuwa vikushuhudiwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo ni fursa ya kwamba leo serikali iweze kuweka mambo yake sawa, palipo na vumbi serikali ijipanguse, palipo na tashwishi serikali iwa shawishi wananchi, na pale ambapo wamekwama serikali wajaribu mbinu ya kuambia wananchi ili wajue kwamba hapa pana tatizo, lakini ni jambo la muda peke yake, baadaye tutasonga mbele zaidi. Kumbuka pia bunge ambalo rais atakuwa anahutubu katika siku ya leo, kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakizungumzia kuhusu utendakazi wa bunge. Kuna wengine wanaafiki kwamba kwa asilimia 99 bunge limefanya kazi vizuri katika miswada iliyofika katika bunge na kuweza kuijadili. Kuna baadhi ya Wakenya ambao kwa kiasi fulani hawajaridhishwa na utendakazi wa bunge hili. Kwa nafikiri kwamba ni siku ambayo ni ya serikali kwa wananchi. Wananchi wamekaa kitako, wanasubiri kusikia rais atakuwa anatuambia nini katika siku ya leo. Atakachokizungumza rais kitakuwa kinatoa mwelekeo wa kesho na kesho kutwa, jinsi ambavyo wananchi watakuwa wanalichukulia taifa lao ikija katika masuala ya maendeleo, sera na ahadi ambazo ziliwekwa na serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais Daktari William Samoei Ruto. Siko peke yangu, baadaye nitakuwa naungana naye Stephen Letoo ambaye yuko hapa katika majengo ya bunge, Melita Oletenges hapa katika majengo ya bunge, Emmanuel To hapa majengo ya bunge. Kwa kikosi kimekamilika, wakiingia wabunge tutawaleta tuzungumze nao, tusikie maoni yao, na pia vile vile wachanganuzi wa uongozi, utawala, masuala ya uchumi. Kumbuka ni ajenda ambazo zinapigiwa upatu sana katika nchi yetu ya Kenya. Wataka hapa ili tusikie maoni yao ni yapi. Kwa hiyo ni siku ya rais, lakini ni siku ya mwananchi, maanake mwananchi ndiye alimchagua rais. Kwako Lulu.
Rashid, ukisema kwamba ni siku ya mwananchi, kumekuwa na tashwishi na masala atiati kuhusiana na uwepo wa mgomo siku ya leo, manake kile kundi la Gen Z wameweza kuashiria kwamba leo huenda wakaifanya ni siku ya kuandamana. Je, kimtazamo wako hali ikoje kitambo ufike maeneo ya bunge? Je, usalama umeimarishwa?
Naam, ni ukweli kwamba taswira inaonekana mapema hata wakati unatoka nyumbani kuelekea kazini, kazini kuja katika majengo ya bunge, kuangalia barabara sio zile ambazo gari zinaonekana kwa wingi, na pia vile vile wapita njia wamepungua kwa kiasi fulani, kumaanisha kwamba leo ni tofauti na Alhamisi nyingine ama Alhamisi iliyopita, kwamba Nairobi ingekuwa ni ya mchaka mchaka, Nairobi ingekuwa ya watu wanapita hapa na pale, wafanyi biashara wote wamehofia ile ilani iliyotolewa na lile kundi ambalo kwa kiasi fulani halijaridhishwa na kile ambacho kinaendelea hapa nchini Kenya, na likaamua kwamba katika siku ya leo watakuwa wanajitokeza kwa kasi, watajitokeza kwa wingi zaidi kupitisha ujumbe wao, kupitiza sonono zao, kupitisha lalama zao, lejekejeke ambao wako nalo katika nafsi yao walitoe katika mioyo yao, ili serikali ijue ni kitu gani ambacho wanahitaji wao kama kundi ambalo ni la Gen Z. Lakini kumbuka kwamba hapo jana pia vile vile taarifa iliyotolewa ni kwamba pamekuwa na taarifa tofauti kinzani ya kwamba labda walisema kupitia mitandao ya kijamii, lakini labda hawajafuata taratibu zinazostahiki. Kama mtaka kufanya maandamano ya amani, kwamba mpige ripoti mwende mkawasilishe kwamba sisi tutafanya kitu fulani, ili wale washikadau wa usalama wajue kwamba kesho patakuwa na watu fulani ambao watakuwa wanaandamana kwa sababu ya jambo fulani, maandamano ya amani. Iwe ni jukumu la serikali kuwapa ulinzi na kuhakikisha kwamba hawahitilafiani nao, lakini wanaendelea na shughuli ambao walikusudia kuweza kuifanya. Kwa tunasubiri kwamba je, watajitokeza. Kwa sasa hivi kwa kweli kwamba hali imetulia. Shughuli sio kama vile zinavyoonekana katika jiji la Nairobi. Kwa hiyo ni kusema kwamba kwa hivi sasa hatuwezi sema kwamba wameonekana wakiwa wanaandamana, la hasha. Kwa hivi sasa ni maafisa wa polisi walioshika doria katika barabara nyingi za kuingia ndani ya mji wa Nairobi na kutoka mji wa Nairobi na sehemu zingine za kuja hapa Nairobi. Na kwa hiyo kadri dakika zinavyosonga tutakuwa tunakufahamisha mengi na wenzangu kana Stephen Letoo kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kwa hiyo hiyo taarifa ilikuwepo, ni taarifa ambayo inajulikana. Kwa hiyo tutasubiri tuone kwamba watajitokeza ama wataghairi. Nakumbuka ni siku muhimu kwa upande wao kwa sababu wanajua ni siku ambayo rais atakuwa katika majengo ya bunge. Wajua wakati mwingine unaambiwa wakati unalilia kupewa kitabu, lilia wakati mzazi yuko nyumbani. Unaamini kwamba akisikia kilio chako kitabu kitapatikana. Kwa hata wao wameichukua siku maalum wakijua kwamba ni siku ambayo rais atakuwa yuko katikati ya mji wa Nairobi. Kwa hiyo kwa imani zao, kimtazamo wangu ni kwamba ni usiku ambao huenda lalama zetu zikasikika na Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto kupitia maandamano hayo ya amani aliyokusudia kuyafanya katika siku hii ya leo.
Shukran sana Rashid Abdalla. Naona kidogo mvua inaonekana kunyesha mno upande huo. Mtazamaji, tutaweza kuungana naye Rashid Abdalla na kikosi kizima cha runinga ya Citizen hapo mwendo wa saa 5. Ikumbukwe mtazamaji kwamba siku hii ya leo ni kwamba Rais William Ruto anasubiriwa kuweza kutoa hotuba yake kwa taifa siku ya wakati wa alasiri, kuratibu yale mambo ambayo serikali imeweza kutekeleza kufikia sasa na mipango yake kuhusiana na sekta mbalimbali, mtazamaji, ikiwemo ile ya afya, elimu, uchumi, biashara, kilimo na sekta zinginezo. Mtazamaji, kwa hivi sasa tuweze kupata kitambulisho.